Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Makamu wote wawili wa Rais wa Zanzibar ndugu yetu Othman Masoud na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, viongozi wa staff wenzangu wa kitaifa mliopo hapa, ndugu wanafamilia mkiongozwa na Mama Regina Lowassa, viongozi mbalimbali mliohudhuria hapa wa serikali na vyama vya siasa, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, nimesimama hapa kwa heshima kubwa kama nilivyoombwa nijiseme salamu fupi, na mimi nitafanya kama marehemu Edward Ngoyai Lowassa alivyokuwa akinieleza siku zote, nikimpa nafasi ya kusema na ananiambia nitasema kwa ufupi. Kwa mimi nimevutiwa sana na tabia yake hii, na mimi nitasema kwa ufupi vile vile. Leo tumekutanika hapa kwa msiba mkubwa uliotukuta wa kifo cha ndugu yetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Sote tunamfahamu, wengi tumefanya naye kazi. Mimi mwenyewe nimefanya naye kazi takriban miaka 5 na nusu nilipokuwa makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi changu cha miaka 9 na nusu. Kwa hivyo nikimfahamu sana, nikimfahamu kwa weledi wake, ufanyakazi wake, heshima yake kwenye kazi, heshima yake anapoishi na wenziwe, na jinsi alivyojitolea muhanga katika kuitumikia nchi yake. Ni kiongozi mahiri sana alikuwa. Ndugu wananchi, tumeondokewa na kiongozi mwenzetu, na kuondokewa huku kila mmoja wetu kutamkuta kwa njia tofauti, kwa wakati tofauti, kwa siku tofauti. Vitabu vya dini vinatuambia kwenye Qur'ani kwa mfano, kila nafsi itaonja mauti, na vitabu vingine vinaeleza hivyo hivyo. Kwa mauti haepukiki, lakini mauti lazima tujiandae nayo, ili anapokuja tu tuna jambo la kwenda kwa Mwenyezi Mungu mbele yake siku ya hukumu na siku ya kuadhibiwa na kupata baraka za Mwenyezi Mungu kwa wale ambao watakuwa wamemcha Mwenyezi Mungu. Ndugu Lowassa alikuwa ananivutia sana wakati tuko serikalini kwa utendaji wake wa kazi, kwa ushupavu wake na weledi wake. Aliporudi safari ya siku 5, alikwenda Singapore, akaja kuniamkia pale ofisini. Akaniambia, Mheshimiwa Makamu Rais, nimerudi safari yangu nilikuaga, nimejifunza sana Singapore. Wenzetu wakakamavu. Leo wote tunawaiga Singapore kwa kazi yao nzuri na nchi yao nzuri, lakini wamefanya kazi kwa nguvu wale. Akaniambia alivutiwa sana na mradi wa maji wa Singapore. Alinieleza ni kwamba na sisi tujitahidi tufanye kama wao, Mwenyezi Mungu akitupa uwezo. Kwa ni mtu alipenda kujifunza wakati wote, kujifunza mazuri, kujifunze mambo yenye mustakabali na nchi yake na yafanyike kwetu, lakini mengine yametushinda kwa sababu ya uwezo. Lakini hamu yake Tanzania ilikuwa huduma za maji ziendelee kwa kasi sana. Mimi nilimkuta waziri wa maji, na baada ya kuingia madarakani chini ya uongozi wa Rais Dr. Kikwete, tukamkabidhi wa nafasi ya waziri mkuu. Alivyofanya nyote mnajua, alijitahidi sana mpaka pale Mwenyezi Mungu alimpa nafasi ya kustaafu, na leo ametuondoka duniani. Tumuombe Mwenyezi Mungu amweke pala pema. Tumuombe Mwenyezi Mungu na familia yake aipe nguvu ya kuendelea kumcha Mwenyezi Mungu, wamuombee wakati wote pamoja na sisi, kwani kuomba Mwenyezi Mungu ni jukumu letu, ili atupe shifa, ili atupe maisha bora na yale yote ambayo tunahitaji kwake yeye Mwenyezi Mungu. Hakuna kuombwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndugu wananchi, hizi ni salamu zangu fupi. Naomba familia chini ya uongozi Mama Regina, kipindi hichi kigumu cha maombolezo, awape stahimala kubwa, awape utulivu mkubwa kama vile mwenyewe alivyokuwa akifanya wakati uhai. Nakushukuru sana, asanteni sana.